Tumeomba hii Mungu mpaka tukasema ama Mungu asikii, lakini Mungu tunajua anasikia.
This is Asulab TV, your number one online TV channel.
Mali tumepitia mali ngumu, mali ngumu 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 sana.
Kindly consider subscribing our YouTube channel, Asulab TV, your number one online TV channel.
Nyinyi mnajua tangu Rais William Ruto ashike usukani kulikuwa na msukosuko nyingi, maandamano, bei ya chakula ilikuwa juu, mambo ya dola ilikuwa juu, mambo ya mafuta ilikuwa juu. Mambo ya SHIF, ukicompare SHIF na NHIF, kuna mambo mingi sana ambayo imekuja katika SHIF ambayo haikuwa kwa NHIF. Najua mambo ya mabadiliko, kubadilisha kuanzia NHIF kwenda SHIF, watu wengi sana wameona kama ni shida.
Mimi ni mjumbe wa tano tangu hii shamba ianze. Kwa hivyo hata leo hatutaki maneno kuongea.
Tunaelewa maneno ya mashamba inakuwa ni emotive. Watu huwa wanamaliza kesi kwa njia ingine mbaya.
Ambayo ameongea mbele yangu amesema kabila zote wako ndani ya Banita.
Shukurani hata nyinyi wale ilichangia mimi pesa twende kotini, nyinyi hawezi potea leo bure. Hata melete mwakili yangu mpaka hii kiwanja.
Nyinyi mnajua tangu Rais William Ruto ashike usukani kulikuwa na msukosuko nyingi, maandamano, bei ya chakula ilikuwa juu, mambo ya dola ilikuwa juu, mambo ya mafuta ilikuwa juu. Lakini serikali imeng'ang'ana, mambo ya dola ikapungua, mambo hata ile fertilizer ilikuwa ya wakulima ikapungua, kumaanisha bei ya chakula ikakuja chini, mafuta ya kupika ikakuja chini. Lakini kuna kitu moja imefanya mafamilia mingi sana ikuwe maskini, na ni mambo ya hospitali. Kwa sababu mtu akikuwa mgonjwa, hata kama uko ni tajiri ama nini, utauza mali yako yote ujitibu, si ni kweli? Ama mtu ya familia yako. Na serikali imekuja na mpango ya kuhakikisha kuwa kila mtu anaweza kutibiwa. Lakini kwa sababu tumezoea vile tumekuwa tukifanya mambo, kuna watu ambao wamekuwa wameweka fitina na siasa kwa hiyo mambo ya mpango ya mambo ya matibabu. Nataka niwaombe kama wananchi wa Banita, mambo ya SHIF, ukicompare SHIF na NHIF, kuna mambo mingi sana ambayo imekuja katika SHIF ambayo haikuwa kwa NHIF. Najua mambo ya mabadiliko, kubadilisha kuanzia NHIF kwenda SHIF, watu wengi sana wameona kama ni shida. Lakini wacha niwaambie, na waomba watu turegister kwa SHIF. *147#. Finya simu yako *147# uregister kwa NHIF, kwa SHIF. Kwa sababu ukisha register, hospitali hii ile iko karibu hapa inaitwa nini? Banita. Utaambiwa uchague ile hospitali iko karibu na wewe, utaandika Banita. Kule Nairobi wataona ni watu wangapi ambao wameregister katika hospitali ya Banita. Itaonekana kwa system. Saizi mambo ya chronic illness, mambo ya cancer, mambo ya diabetes, mambo ya kidney, mambo ya surgery, mambo hata ya kujipima peke yake. Sio lazima ungoje mpaka ukuwe mgonjwa ndio uende hospitali. Unaweza jipima. Unaweza pima. Kuna rafiki yangu juzi ameenda hospitali, hakuwa anajua ako na cancer, lakini alikuwa anaenda tu for check up na akakuta ako na cancer. Lakini ameng'ang'ana, ametibiwa kwa sababu ilijulikana mapema. Kama angejipima angejikuta kama amechelewa. So tafadhali, unajua kwa Biblia kuna mtu alikuwa anaitwa Thomas. Na Thomas hakuamini kuwa Yesu Kristo alikuwa amesulubishwa na akatoka kwa msalaba. Mpaka anaambia Yesu, wacha nione hiyo alama. Wacha nione alama ile msumari ilipita. Akadoubt. So hata pia kama Thomas alikuwa hiyo wakati ya Biblia, kwa sababu kuna Thomas wengi sahi. Thomas wamejaa kila pahali. Wanasema kwani na hii kitu itafanyika kweli? Hii SHIF itafanyika? Tafadhali itafanyika.
Imetusumbua miaka mingi sana. Mimi ni mjumbe wa tano tangu hii shamba ianze. Kwa hivyo hata leo hatutaki maneno kuongea. Mwenye maneno ni Nixon Korir, si ndio hivyo? Na yeye najua ametumwa na rais na amekuja na suluhisho ya hii shamba. Kwa hivyo Bwana Korir, tunakuambia kwamba ujisikie huko nyumbani, lakini tafadhali na county commissioner malizia sisi.
Na mimi nataka nishukuru PS kwa kuweza kuchukua hii maneno kwa uzito.
Ndio leo hapa tuko kushuhudia ile kazi nzuri ambayo imefanyika. Tunaelewa maneno ya mashamba inakuwa ni emotive. Watu huwa wanamaliza kesi kwa njia ingine mbaya. Lakini ya leo naona ni sherehe. Ama sio sherehe? Si naona hii ni tamasha tayari.
Furahi sana sababu viongozi wenzangu ambayo wameongea mbele yangu wamesema kabila zote wako ndani ya Banita, kabila zote za Kenya. Kwa hivyo mkae kwa
Kazi tunataka kuifanya na wiki moja. Tunaelewana? Kazi ya kujua ni nani tutapea shamba wapi na ni jina gani, nataka tuifanye na wiki moja. Monday hiyo team, technical teams hizo 17 zitakuja kuzunguka kwanza wajue kazi tutaanza namna gani. On Tuesday mimi mwenyewe naleta hizo team na nikutane na wale ile kazi tutawapea saa hii, nikutane na wao na twende kazi. Iko watu wako na tabia mbaya, sababu tumesema mahali nyumba yako iko upewe hapo. Watu wanaendanga kujenga usiku. Hii chifu na vile njelo na nikikuta tukitoka hapa nyumba imejengwa usiku. Sasa wewe unatuita na CPC hapa. Tunaelewana? Wacha tusifanye kitu yote, ndio kila mtu tumshughulikie.
Tumeomba hii Mungu mpaka tukasema ama Mungu asikii, lakini Mungu tunajua anasikia. Mali tumepitia mali ngumu, mali ngumu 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 sana. Mtu akikuja kuomba kiti naombea shamba. Akishika tu kiti hatuoni tena. Asante Mheshimiwa Chebor, tumekuona.
Hapa mashine tunataka hawa waende kwa shamba. Iko watu wetu wanakaa kwa kambi huko Kishagi. Tunataka hawa waende kwa shamba. Sisi tunapendana. Shida ile ilileta shida maneno mengi. Nafikiri hiyo ndugu yangu amegusa kidogo. Hii shamba ingekuwa imekatika kitambo. Watu walipewa title ya 10 acres. Baada ya serikali nyingine kukuja, wakakata wakasema hiyo title ya 10 acres ni tissue.
Swala la ardhi huu tumengoja mwaka 22 tukiyumba yumba kama maji ambayo haina barabara, na kwa sababu leo umekanyanga hapa, tuna imani ya kwamba kila jambo itatatulika.
Tuko na marais wamepita, hawakutushughulikia. Tuko na wabunge waliingia, hawakutushughulikia. Kwa nini leo tusiende kila mtu kwake na tupige magoti na tuombee hii serikali na wahusika wote na PS wetu? Ni kwa sababu kweli uchungu wa mwana ujuae ni mzazi.
Hakuna vita Banita. Wenye walikuwa wakikojea Banita wapigane. Banita tuko chonjo. Ama ni aje wana Banita? Hakuna vita, ni kwa sababu tuko na viongozi wazuri. PS wetu alisema hapa ni home ground. Anataka akija soko ananunua kuku bila mtu ambaye anamchokoza.
PS, shukurani kama wewe umekanyanga area hii. Mwenye amepata tabu kwa hii Banita ni Sandore. Kutoka 205 mpaka saa hii. 205 mpaka saa hii. Mpaka mimi akaamua kwenda kotini, court ichunge mimi. We engekuta mimi. Engeenda kitambo. Kitambo. Lakini wale ilienda kotini, shukurani hata nyinyi wale ilichangia mimi pesa twende kotini, nyinyi hawezi potea leo bure. Hata melete mwakili yangu mpaka hii kiwanja, si porojo. Si ndio najua bwana Chebor. Mwakili yangu ilikanyanga hii kiwanja. Sasa leo malizia mimi ameseka. Kiita timu yangu ya rika yangu ikuja hapa, iko wengine nataka tembea na pimbo mbili. Sasa bwana Korir, makanyaga ofisi yako, mimi nafikiri leo talala mzuri 444. Usiamusha mimi usiku.
Tumeomba hii Mungu mpaka tukasema ama Mungu asikii, lakini Mungu tunajua anasikia. Mali tumepitia mali ngumu, mali ngumu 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 sana.
Mtu akikuja kuomba kiti, naombea shamba. Akishika tu kiti, hatuoni tena. Asante Mheshimiwa Chebor, tumekuona.
Hapa mashine tunataka hawa waende kwa shamba. Iko watu yetu wanakaa kwa kambi huko Kishagi, tunataka hawa waende kwa shamba. Sisi tunapendana. Shida ile ilileta shida maneno mengi. Nafikiri hiyo ndugu yangu amegusa kidogo. Hii shamba ingekuwa imekatika kitambo. Watu walipewa title ya 10 acres. Baada ya serikali nyingine kukuja, wakakata wakasema hiyo title ya 10 acres ni tissue.
Swala la ardhi huu tumengoja mwaka 22 tukiyumba yumba kama maji ambayo haina barabara, na kwa sababu leo umekanyanga hapa, tuna imani ya kwamba kila jambo itatatulika.
Tuko na marais wamepita, hawakutushughulikia. Tuko na wabunge waliingia, hawakutushughulikia. Kwa nini leo tusiende kila mtu kwake na tupige magoti na tuombee hii serikali na wahusika wote na PS wetu? Ni kwa sababu kweli uchungu wa mwana aujuae ni mzazi.
Hakuna vita Banita. Wenye walikuwa wakigojea Banita wapigane, Banita tuko chonjo. Ama ni aje wana Banita? Hakuna vita, ni kwa sababu tuko na viongozi wazuri. PS wetu alisema hapa ni home ground. Anataka akija soko ananunua kuku bila mtu ambaye anamchokoza.